Mambo vipi Swaiba?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Bwana, leo tuko Taifa hapa tunasubiria mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Kwa namna ulivyojiweka weka, bila shaka nyie ni mashabiki wa Simba.
Mimi kweli sisi ni mashabiki wa Simba kindakindaki na kila mtu ametoka mkoa wake.
Wewe umetoka mkoa gani?
Mkoa wa Sumbawanga.
Wewe?
Bwana, mimi natoka Mwanza.
Bwana, tuanze na mzee wa Sumbawanga. Sumbawanga kunasifika sana kwa tamaduni zetu zile. Pengine mpaka unafika hapa umeshachungulia huko na kujua Simba anatoka na ushindi gani?
Hapa tunashinda 2-1 she.
2-1.
Kwanza nataka naomba niwape salamu wanangu wa Sumbawanga pale. Nadhani wako kipande cha Maisha Ba, maeneo fulani ndio Sabasaba. Hongera zenu hapo mwanangu, mjaze wanaita kini kibanda umiza eh? Haina noma, wako kwenye kibanda umiza pale. Yeah.
Na pengine hayo magoli mawili sasa Simba anaibuka na ushindi wa magoli mawili. Ni nani ambaye atafunga magoli hayo?
Simba pale yote anafunga, anaweza kafunga Chama, Miquissone, anaweza kafunga Boko, anaweza kafunga Mugalu, anaweza kafunga Kagere, yoyote anafunga pale.
Pengine umetoka huko ulipotoka, umechungulia zaidi ya matokeo hayo, hayo ni matokeo ya uhakika zaidi.
Yaani hapo nimechungulia kwamba ni zaidi ya mawili na mimi nitabiria mawili. Uende mawili kwa kwenda mbele. Unaona, kwa kama kutoka anaweza kupata moja au mbili. Sisi tunajua tunashinda mbili na kuendelea.
Na kwa namna ulivyojiweka, hii ni staili ya namna gani?
Hii ni staili ya kiganga she.
Ya kiganga.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Yaule.
Unatokea wapi?
Sumbawanga.
Sumbawanga. Umefika hapa muda gani?
Na siku tatu leo.
Una siku ya tatu leo.
Hii ya tatu hii.
Okay, basi kila laheri. Ngoja tuongeze na mwenzio hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Zawadi Juma kutoka pande za Mwanza, ila nipo Kibaigwa sasa.
Umetoka Mwanza kuja kushuhudia mchezo huu hapa Dar es Salaam. Pengine umefika muda gani na siku gani?
Bwana, hapa nimefika tangu juzi, na siku ya tatu leo.
Na pengine unautarajia mchezo wa namna gani?
Bwana, hapa ninachotarajia ni kupata ushindi kwa sababu timu yangu pia naiamini vile vile. Yaani ukiona mpaka nafunga safari na gairi mambo yangu yote kuja kuiangalia Simba. Bwana, naipenda sana kiukweli. Yaani yoyote pale Simba anafunga.
Na matokeo kwa upande wako ni ya namna gani?
Bwana, kwa matokeo kwangu sina wasiwasi. Alama tatu tupo nazo uhakika, tumeshazichukua. Ina maana huyu mchumba wa kwetu huyu tunayemchukua sasa hivi ni watatu. Maana mchumba wa kwanza tulienda kumuolea kwao, wa pili tukamuoa tena, huyu wa tatu kesha kula posa, kila kitu bado kufungishwa ndoa tu.
Bwana, asante sana kaka.
Bwana, haina shida.
Hapo.